Pambana sana kwenye maisha gege huku na kule, lakini imefika sehemu naona kweli kitu ambacho nilikuwa nahitaji ni mimi, kitu ambacho kwa dream yangu kubwa ni kumpata mwanamke ambayo amenizidi kila kitu. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa ya maisha yangu. Nilikuwa natamani mpate mwanamke amenizidi umri, lakini pia nilikuwa natamani kumpata mwanamke amenizidi kipato. So hicho kitu nilikuwa cha kwanza kabisa, kwa sababu siwezi kuishi na mwanamke ambaye wote tunakuwa tuna level sawa. Yaani mimi maybe sina kitu naye ana kitu. Sasa tukipata matatizo inakuwaje? Yangu yani, umeona bana, nikirudi kama hivi. So me I don't care kuhusu yeye kuchelewa. Mimi nachokiangalia ni nini napata kwake. So hata na yani hiyo siku kwamba maybe kuna chochote kitakuja kutokea, yani sio itakuwaje? Maana natamani kama vile nini, maisha yangu yote yaishie hapa yani.
Anakuita kibenteni, unakubaliana na yeye?
Sasa ni kawaida kwa sababu unajua of course labda ni mimi tu naonekana kwamba naitwa hivyo, lakini kuna watu wengi sana wanaishi haya maisha. Maybe kwa sababu sisi watu ambao tunaonekana sana kwenye masuala ya social network na nini, umeona ni wanamuziki kitu kama hicho. So sometimes ikitokea mtu anakufanya anakuita hivi, ni jina tu kama jina lingine, kwa sababu wewe unajua nini maana Kibenteni.
Mimi najua mtu ambaye analelewa lelewa na mwanamke.
Lakini mpaka mtu ameamua kukuweka ndani, labda maybe anakuappreciate, unajua kuna something very special. So unajua sasa sio kila binadamu amejaliwa hivyo vitu. Kuna watu wengine, ndio maana unaona watu wengine wameoana siku mbili tu wameachana. Kuna mtu mwingine ameolewa kabisa bro, nakupa story. Ameolewa kabisa lakini still ana mtu nje. Unahisi nini anafuata nje? Na ana kila kitu ndani.
Kulizika.
So kwa hiyo tunarudi kwenye point sasa pale. Ukiachana na jina la Kibenteni, kuna mtu anataka malizio ya moyo wake.
Simamia kucha.
Yeah.
Ndio maana anasema bwana unampaga massage ya ulimi.
Asa mimi si kiboko kabisa hiyo vitu.
Ulimi?
Mimi si kiboko kabisa. Sasa ulimi mbona yeye tisa? Vingine sema tuwezi kuongea tu hapa mbele ya kamera, ndugu mwandishi. Yaani ni hatari, mimi ni kiboko yani.
Kuna moja sikupe siri, anachukua nyoya la kuku.
Baby Nai.
Hatari huyu. Yaani mimi nitaenda huko, nitaenda kudanga tu kupata hela. Lakini hapa nimefika.
Ndio maana nimeona saizi unapendeza.
Yes, sina wasiwasi. Na nikitaka kufanya massage, nafanywa massage, nikitaka kulishwa, nalishwa, napikiwa, yes. Lakini sio kama kila siku ananipikia, siku nyingine napika.
Okay, Baby Nai, nadhani hapa upo naye huyu jamaa au sio kibenteni wako? Kuna baadhi ya wanawake wanatamani labda kumiliki baada ya kuona labda wewe tayari ushamtambulisha. Je, kwenye simu yake una uhuru wa kuichukua simu yake muda wote?
Simu yake nayo na password nazijua. Yaani baby kama anamtafuta atakuwepo makini. Simu yangu nampa, simu yake ninayo mimi muda wote na naiangalia, na akipigiwa simu najua mama yake, napokea, mama shikamo, mama mwanangu hivi nataka ungene na shida, mimi natuma hela. Ila simu yangu namwambia usiguse.
Wewe unatumia ghala hadi wazazi wake?
Of course. Of course. Sasa mtu akupa la. Hivi unajua masaji ya ulimi wewe?
Yui.
Masaji ya ulimi kuanzia kwenye nyayo, vidole vote, mwili wote. Ushajua wewe ndugu yangu, au wewe muhe, ushakufanyiwa wewe.
Masaji ya ulimi.
Hey, yeah, hatari. Masaji ya ulimi, mara kaeka asali hapo, mara kaeka ice cream hapo, kaeka koni. Ah, hatari. Hatari kabisa.
Bro.
Naam brother.
Sikia masaji ya ulimi ni noma.
Sasa hivyo vitu si unajua vinakuwa viko kwenye bracket, vinakuwa vimejificha kidogo, si unajua, lakini of course kwa watu ambao wanafahamu hivyo vitu ni vitu vya kawaida, lakini kwangu mimi navifanya tofauti kidogo. Unajua, najaribu kutafuta engo za kujua huyu mwenza wangu ni kitu gani nikifanya kwake anakuwa na feel sana ile happy, unajua. So najaribu sana ku maintain, najaribu sana kuwa makini na hivyo vitu. Unajua watu wengi wanakosea kwenye mahusiano, wanakuwa hawajui udhaifu mwenzake. So hilo ndo tatizo. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba nikifanya hicho kitu, bibi mama basi tena. Yani najua kabisa hapa nimemmaliza.
Oh, yes.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wamekuwa na mwenendo huo huo. Wamekuwa na kimiliki vibenteni ambavyo wao kwao wanawapa kile kitu ambacho roho yao inalizika. Wewe kwa upande wako Baby Nai, umeamua kuwa na kibenteni hadharani kabisa, na hivi sasa hivi tumeweza kukuta nyumbani kwako. Kitu cha kwanza ni kwamba amekuletea mayai, amepika mwenyewe.
Amepika yeye sasa. Yeah.
Kwa sasa wewe kazi yako hapa ndani tofauti na mambo mengine, kazi yako ni nini?
Sometime namsaidia kufunika kitanda, namsaidia sometimes tunafanya wote usafi, lakini kama mimi nikiondoka asubuhi, yeye atawajibika kwa sababu na vile vile sio kama toki, anatoka na muda ananiambia, my baby nataka nitoke, naambia na kwa sababu sina pressure naye, sina wasiwasi naye. Nampa pesa, anaenda anatembea na anaenda kutembea then anarudi, lakini mara nyingi sana anakuwa nyumbani. Yeah.
Watazamaji ambao wanautizama, tuzihirishe tena kwa mara nyingine, mtume chochote tuone kama atakuja.
Jamani, lete laptop ile pale. Au lete nani hiyo, lete begi ile pale. Sasa kwa nini simtume? Lete begi hiyo pale. Yes. Le laptop hiyo. Kaniletea. Sasa kwa nini simtume? Yes, si kaniletea.
Blaza kweli?
Kawaida kwa mtu ambaye nampenda brother. Kawaida hivyo vitu ni kawaida sana, yani ni kawaida, ndio maana sio tu hiyo kunituma bani na nini. Kila kasa kama anaweza kufanya usafi, kama anaweza kumpikia, naweza kumfulia mpaka nguo zake za ndani.
Ananifuria mimi sijisi, yani tangu nimpate sasa hivi mwezi wa 3.
Hadi nguo za ndani.
Sifuagi nguo za ndani kiukweli. Kwanza nikifua anakasirika, sifuagi nguo za ndani ananisafisha. Ananisafisha vizuri.
Blaza huoni hakunaga nani fulani hivi ambao unaonaga kwa nini nifue nguo za ndani?
Hakuna, unajua siwezi kuona hivyo. Kwanza cha kwanza nampenda sana. Hilo cha kwanza, lakini cha pili napata kila kitu ambacho of course mimi nahitaji kwa ule muda, kwamba sasa let's say nimemwambia bwana na shida, hapa wazazi wana shida hela nini na nini, ana clear. Umeona bwana anatoa, yani ile nikimwambia leo kama alikuwa labda yuko mbali kidogo, akwambia nikirudi namaliza hilo, au sometime nitumie namba kama ya mama au nani niwatumie. Haya, nikimwambia bwana nahitaji baby, nataka nguo mpya, kuna sehemu hapa kuna washikaji zangu nataka tutoke, maybe sometime ananituma, naenda pale kwa Sharobaro wa Insta, kachagua, mimi nitamtumia pesa. Umeona, mimi nafika pale nakusanya mali zangu, then wao wanamalizana juu kwa juu.
Hata kama za milioni 8.
Anaenda kuchukua.
Yeah, of course.
Yeah.
Mara mwisho kuosha vyombo ilikuwa ni lini?
Mara mwisho.
Kuosha vyombo.
Leo unavyoona leo imefika saa 2 nimeosha vyombo, na kama hivyo unavyoona nimetoka kupika saa hizi, nimemletea mayai na nimetoka kuosha vyombo.
Umeosha vyombo.
Nini kwa hata nazi anakula hivi kuosha vyombo? Nazi anakula. Mfano sometimes najisikia kula nani wali nazi. Ni kitu cha kawaida.
Mapenzi hayo.
Mapenzi na natamani tufikie hatua nzuri mno zaidi ya hiyo, yani unajua zile. Yani kwa sababu mimi hakuna rafiki yangu kwa sababu ambaye hajui kama labda maybe nipo naye, na hakuna rafiki yangu ambaye anajua naishi na mwanamke, of course naishi kwake. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi niko hapa. Kwa hiyo kwa na tafsiri zingine ndo kama hivi, mwingine ukikutana naye kibenteni huyu, mwingine jamaa hivi na hivi, kila mtu ana nani yake, ana jina lake analokuita, umeona bwana. Lakini mwisho wa siku mimi ndo najua nini napata kutoka kwake. Kwa hiyo sometimes unaweza ukafanya kazi kila mtu anakutukana, lakini wewe unaangalia hiyo kazi unapata faida au hiyo kazi unaenjoy naye. Sasa pambana sana kwenye maisha gege huku na kule, lakini nimefika sehemu naona kweli kitu ambacho nilikuwa nahitaji ni mimi, kitu ambacho kwa dream yangu kubwa ni kumpata mwanamke ambayo amenizidi kila kitu. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa ya maisha yangu. Nilikuwa natamani nimpate mwanamke amenizidi umri, lakini pia nilikuwa natamani kumpata mwanamke amenizidi kipato. So hicho kitu nilikuwa cha kwanza kabisa, kwa sababu siwezi kuishi na mwanamke ambaye wote tunakuwa tuna level sawa. Yaani mimi maybe sina kitu naye ana kitu. Sasa tukipata matatizo inakuwaje? Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kama imefika asilimia kama 90 hivi imefika. Sasa hizi nikitaka kitu napewa, especially kwenye upande wa pesa.
Wale marafiki zako ambao ulikuwa upo nao kipindi hicho kabla hujafika kwa Baby Nai, sasa hivi wanakuona vipi? Wanakupigia simu?
Kuna wengine wamejitenga kabisa, wanaona kama damu Mnyamwezi mbona kama anapotea. Ila kuna wengine ambao wanazijua siri zangu za ndani kabisa, wanaona mwanangu keep up. Tena nakumbuka juzi ndio kupokea simu na washikaji zangu kama 5. Wao wakasema yani kama unahisi unapata raha sana ulipo basi ng'ang'ana, lakini sisi tunakupromise hata kwenye ndoa, hata kama kuna kuku na ndoa inakuja, sisi tutasimamia ndoa yote. Sasa nikasema haina shida, yani kama mnasimamia ndoa, lakini mama mwenyewe ana kibunda cha kutosha, anakwambia kama ni marafiki zako, kama utachanga itasaidia familia yako, lakini mimi kila kitu nafanya mimi mwenyewe. So wako jamaa zangu watano, nishasema hivi.
Muda gani ambao Baby Nai huwa anakuruhusu labda uende kuona marafiki zako kupiga story?
Kama nataka kutoka, labda yeye ananihitaji sana kwa huo muda, anipage ruhusa. Yaani labda maybe namwambia bwana mimi nataka nitoke, afu maybe huo muda anahitaji kukaa na mimi sana, anakwambia hapana. Kwa hiyo sometimes zinapigwa simu na washikaji zangu, wakishaona amepiga simu zaidi ya 5, wanajua kabisa huyu jamaa shaba anawezi kutoka, kwa sababu mimi natoka kimasharti. Sitoki toke tu, si unajua bwana. Sitoki toke kwa sababu kama napewa kila kitu, sasa kwa nini nijiamulie? Kwa mimi naamuliwa, kuna sheria zangu nimewekea. Kwa hiyo lakini kuna siku akiona ni jambo la msingi nikimuelekeza na huwa anampaga taarifa. Ni siwezi kukurupuka eti nimeamka tu leo natoka. Maybe kesho natoka, nampa taarifa leo, bwana mimi kesho natoka. Basi andalia kama ni pesa kidogo ya kutoka nini hivyo natoka.
Uliwahi pewa pesa na Baby Nai alafu siri ya ndani kidogo. Uliwahi pewa pesa na Baby Nai alafu ukaenda ulivyotoka tu ukampa mwanamke mwingine?
Ah, hicho kitu hakiwezi kutokea. Haiwezi kutokea, ataniua huyo. Huyo mwehe. We.
Unaona guna.
Hey.
Sasa nampa labda rafiki yake anamsaidia kama 5,000 kwa sababu wewe unampa hela nyingi.
Mimi marafiki zake uzuri nawajua watu wa kiume, na mimi najua mama yake, baba yake, ndugu zake, lakini marafiki yani da, mimi na wivu.
Una wivu.
Mimi natoka naenda kudanga, lakini naenda kudanga naambia baby kuna hela hii hapa. Mimi wala simuhitaji. Tunachukua tu hela tena natumia usalama wa taifa. Umeelewa? Naenda kule nafanya mambo yangu narudi. Umeelewa? Naambia baby usiwe na wivu kwa sababu tutatafuta hela.
Unamwambia hivyo.
Yes, kwa sababu hizo pesa ninazozipata ni kwenye biashara, kwenye nini tunampa yeye.
Kwa nini usimtafutie kazi akawa atafanya kazi akaheshimika kama mwanaume ambaye siku zote anaheshimika kwamba huyu ndio mwanaume wa nyumba?
Huyu vipi? Kadi mume wangu haheshimiki? Anaheshimika.
Sasa unamlea anaitwa kibeni.
Na saa hiyo ni mimi nimeamua kumuita mbele yenu, hata simuhitaji hivyo. La kwanza, pili, soon ofisi yake Sinza pale naenda namfungulia ofisi Sinza. Eti mume wangu haheshimiki?
Naheshimika sana.
Unafungulia
Bro, mimi nikikuonyesha simu yangu DM zimejaa sana. Yaani kama ingekuwa siheshimiki of course ingekuwa ni matusi, dharau na nini, lakini mimi naheshimika sana kwa sababu kwanza moja sio mtu wa kuzurura sana. Lakini watu ambao mimi na bang nao au watu ambao mimi na wao marafiki zangu nawasemea, mimi sina rafiki hata mmoja ambaye mwenye njaa. So ingekuwa kama siheshimiki of course hata wanangu wote wangenitenga. Mimi watu walonitenga ni wale ambao walikuwa na mitazamo yao tu ile finyu. Unajua bwana, unajua kwenye kutoka kimaisha kila mtu anakuwa na njia zake. So you never know, labda maybe Mungu mimi ndo alipanga kwamba nitatoboa kupitia hiyo njia. So ni kawaida sana kwa mimi naheshimika kwa sababu watu kibao yani wana respect. Mimi nikikutajia watu ambao wananiheshimu, wewe mwenyewe unaweza kuona da, kweli inawezekana kweli. Mtu kama Sharobaro wa Insta ni tajiri wewe, aniheshimu mimi. I respect, ananipa heshima kubwa. Kuna mtu ndo Samplomo, kuna mtu ndo Mama Joe Classic. Yaani hao wote wananiheshimu. Umeona bwana, lakini wananiheshimu kwa sababu wanaona, unajua, yani ukiachana na hiyo nini maintain sio nini.
kwa simu kupitia Baby Nai.
Ukishakuwa tuna mtu tayari kuna heshima kubwa inakuja kwa jamii. Kwanza naonekana mimi sio muuni. Kwa ndo maana unaona najaribu kufanya vitu vyote kwangu, lakini ingekuwa maybe single, ingekuwa sina heshima, watu wengi wanaonekana yule bwana yule ni malaya yule hivi na hivi, kwa sababu wanaona uko mwenyewe, lakini mimi niko na mtu. Sio, umeelewa? Kwa ina heshima kubwa sana ni wakina Jimmy. Huyu ni mtu mkubwa sana Tanzania hii, ni tajiri mkubwa, lakini nikienda anakaa na mimi kwenye meza moja, ananipa mipango hivi na hivi, na ameahidi Jimmy yule tajiri kutoka Ifakara ameahidi kwamba bwana mimi